Na matokeo hii leo.
Tunamshukuru Mungu sana.
Baada ya mchezo wa mwisho wa kufuzu hatua hii ya makundi kuingia robo, ulizungumza matokeo ambayo uliyapata yanaenda kuzalisha matokeo mabaya kwenye mechi zijazo, kama unakumbuka.
Yeah.
Pengine hii ni moja kati ya kitu ambacho ulikiona.
Mimi nilisema mapema hizi ndio mechi za kina Kibu Denis. Kibu Denis dakika za jioni anakupa matokeo. Watu walitoka uwanjani hapa mechi na XX4 wale. Wametoka, Kibu Denis kaja kuinua watu. Kibu Denis anapata umaarufu kwa kupitia mechi za Waarabu. Sikasusa. Sikana Egypt. Mnamuita anakuja kucheza. Mnamziria nani? Bado mjanielewa bado. Hii mechi ndio ya Kibu Denis. Kibu Denis anapata umaarufu kwa kupitia mechi za Waarabu. Kwani unafikiri Simba akicheza Simba umaarufu unakuja wapi? Umaarufu wa Kibu Denis ndani ya Simba Sports Club, mechi ndio hizi zinampa umaarufu. Pale anachukua watu watatu watatu. Sasa pale nani anachukua? Sopu. Sopu anachukua kwanza mashindano anaona mageni kwake. Utanielewa? Sopu mashindano yake kwake kwanza ni mageni. Kibu Denis kashacheza na Waarabu sana, wakina National.
Kwa nini?
Wakina Berkane ndio alifunga goli lile. Huyu jamaa alifunga goli yule alifunga kichwani. Anatoka Berkane yule. Dawa yao na kina nani? Kibu Denis. Watu watatu watatu wanawachukua na nani anafunga? Wewe kama yeye.
Kwa lawama unazipeleka kwa wapi sasa mchungaji?
Mimi nakupa, nilisema mapema hii. Nilisema mechi iliyopita. Nikwambia hii mechi ndio akina Kibu Denis. Wanasema amezira, amezira sasa mbona yuko Egypt? Sungemuita aje taifa. Na nikwambia hakuna mashindano mepesi kama Chani. AFCON hatuwezi. AFCON Komoro unayoona Komoro hii. Wachezaji wote wanatoka Ulaya. Madagascar wanatoka Ulaya wote. Wewe Samata peke yake. Wenzao wote wanatoka Ulaya. Hii Komoro, hii Morocco unaiona hii.
Kwa ni kama
Wachezaji wote wanacheza England wanakuja mno. Kwa size yetu sisi,
kwa haya yalikuwa machezaji ni matokeo mashindano ya Taifa Stars ya.
size yetu sisi ilikuwa mashindano haya. Haya kitu tuweze mpaka finali.
Lakini mchungaji, wewe ni moja kati ya watu ambao mlikuwa kwenye hamasa, ni kama nchi imefanya kila kitu kwa kile ambacho kinaonekana mpaka sasa hivi.
Ndio nasema hivi. Hamasa yetu kwa tupate matokeo. Matokeo hatujapata. Na mapungufu si umeniuliza mapungufu. Mapungufu ndio hayo nakwambia. Kwamba mtu kama Kibu Denis alikuwa muhimu na watu wanasema namng'ang'ania. Mimi namng'ang'ania kwa sababu najua faida yake. Hii mechi hata Chasambi anakupa matokeo.
Mechi
Hata Chasambi anakupa matokeo.
kwa tunazidi kuwapa maneno
Kuna jamaa yule anaitwa nani yule jamaa wa Azam mweupe yule, ndio Mwarabu.
Sadun Nasur
Sasa Saduni atakupa matokeo Saduni.
Kwa mchungaji, unachokisema kwamba experience.
Kwanza hajawahi kucheza mashindano ya kimataifa, hajawahi. Huyo Sopu kacheza lini nusu finali? Robo finali klabu bingwa au shirikisho lini?
mchezo wa vijana amecheza.
Ni vijana sasa vijana. Hao wakina Chasambi nakwambia mimi, ninapokuambia yule Mwenda, ninapokuambia wakina Kibu Denis, mashindano yao wamecheza sana, Waarabu wanawajua triki zao. Unaona mchezaji ambaye hajawahi kucheza hata mechi za kimataifa, hajawahi. Mchezaji anatoka KMC.
Mchezaji
Anatoka KMC unampa game kama hizo. Wewe mwenyewe unashangaa uwanja kwanza. Waarabu wenyewe wanashangaa.
kwa namna moja ama nyingine lawama zinaenda kwa kocha Morocco kwa kile ambacho sasa kinaonekana kuleta hao wachezaji.
Sijasema lawama. Sijasema lawama. Nikumbuke wewe. Nasema kuna wachezaji walistahili wawepo star. Na sijajua shida ni nini. Soma namba hapo. Wakitupa matokeo, hii game tukaenda mpaka nusu finali, hata nusu finali tungecheza. Game nyepesi. Hawa ni size yetu.
Kwa mchungaji, unachosema kwamba experience imetuangusha.
Kwani shida nini hapo? Kibu Denis ninakwambia hivi, zile chances zilizokuwa nazo zile, nikwambie, zile anaingia nazo kwenye box. Tumemwona akiwa Simba akicheza na National, akicheza na Waarabu wote wa idadi. Huyo aliyetufunga goli alifungwa na mchezaji huyu kutoka Simba Sports Club. Kwa hiyo alikuwa anachukua kutoka Simba unaweka mle. Wewe unaona ile party ya Koplo na Jobu, kujua kwa nini nimepatana? Wale wamecheza mashindano makubwa mpaka klabu bingwa. Kwa hiyo ni wazoefu.
Zimbwe Kapombe
Ni wazoefu. Sasa hapa juu unawekea watu ambao mashindano makubwa hachezi. Hata hiyo Faisali kacheza lini nusu finali ya klabu bingwa? Hajawahi. Chukua wachezaji ambao wamecheza, hata Kiungo Punda yule anakuambia Kiungo Punda anakusaidia mechi kama hiyo. Huku unapaka Chasambi au nikupangie timu.
acha bwana.
Huku unapaka Kiungo Punda namba 6. Umeelewa? Huku unapaka Chasambi, huku unapaka Kibu Denis. Sura ndio mpaka hapo. Mzizi angefunga anapotaka yeye, sana toka kwenye njia. Kibu Denis anachukua watu watatu watatu anaingia nayo. Si mnamuonaga hapo Benjamin Mkapa au muonage? Waarabu ulimi huu hapa huu.
Na ndio wao wamekuja leo. Ndio wao hawa wanataka kwenye vilabu vyao. Leo unamleta Sopu, kacheza nusu finali lini? Robo finali lini ya klabu bingwa? Lini kacheza? Kwa hiyo nikwambie kitu. Hii timu ningekabidhiwa mimi ubingwa mapema tu.
Pengine tungejifunza kwa kile ambacho alikipata wa Kenya, pengine tungechukua mafunzo ambayo waliona.
Mapema. Kenya wametolewa sawa kwa sababu timu zao ni Gor Mahia. Umeelewa? Timu zao Gor Mahia, timu zao wale nani wale Bandari. Haziendagi hata makundi. Sio ndio mpaka hapo. Bandari, Gor Mahia ziendage makundi. Simba, Yanga wanacheza robo finali klabu bingwa barani Afrika. Simba mpaka finali. Unachukua wale wa Simba, unachukua wale wa Yanga. Sasa unamleta Saduni, unamleta Sopu. Yeye mwenyewe anashangaa Waarabu.
Yeye mwenyewe
Anashangaa Waarabu sababu experience hana. Mimi unasema nielewa ndugu yangu wewe. Hiyo ndio shida kubwa iliyoko hapo. Narudia tena. Mimi timu ile nikamwambia mimi nipange. Nakutajia hapo unawaita na wanakupa kombe hili wangempa.
kwa bado Taifa Stars
Pale nyuma pale palipokaa pale ni vile vile. Shabalala Kapombe. Tumeona Jobu na mwenzake nani? Koplo Baka. Sita nampeleka pale Kiungo Punda. Benchi anakaa nani? Anakaa huyu Ngoma, Kagoma. Bwana ni mpaka hapo. Huku nampeleka Chasambi, huku nampeleka Kibu Denis. Katikati pale nampeleka Faisal. Namba 9 pale nasomesha nani ujue? Huyu huyu Mzinja huyu huyu.
atafunga sana.
Vibaya mno. Ndio maana mimi naomba hivi timu kama inawezekana waniazime mimi hata wiki moja tu. Mimi nakwambia kwa sababu vitu viko wazi. Kwa sababu Sopu ukimwangalia leo kutoka muda mrefu hana kitu kipya tena. Ukiangalia kwenye benchi nani anatoka ile aingie, Sopu atoke aingie. Hayupo.
Au utaratibu wa kuita wachezaji ubadilike, watu watoe maoni.
Bado hujanielewa. Mimi narudia mara ya mwisho. Wachezaji wapo, hawakuitwa.
Si ndio nasema utaratibu wa kuitwa.
Washirikishe watu kama wameshindwa kuitwa. Mimi nikwambie Chasambi anakupa kitu. Kibu anakupa kitu. Sio unaelewa? Kiungo Punda anakupa kitu. Kwa sababu leo alipotoka Goma unamuingiza nani? Wa kutoka unamuingiza kutoka KMC. Siku ile kama Steka anatoka Mbeya City.
Kushukuru sana.